Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2018. Masomo yanayotuongoza leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 10 hadi ya 11. Na somo la pili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua anayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamee watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma, neno la Mungu tulilolisikia leo, tunapewa wazo kuu la sala katika maisha yetu. Sala ndiyo mojawapo ya nyenzo muhimu katika kupambana dhidi ya Ibilisi. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo anatufundisha sala na namna ya kusali. Sehemu ya kwanza inayotufundisha namna ya kusali, tunaelezwa kuwa msalipo msipayuke payuke kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani ya kwamba Mungu anawasikiliza kwa maneno yao mengi. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 7. Namna nzuri ya sala inahitaji utulivu wa ndani. Mtu asalipo anatakiwa awe katika namna ambayo mawazo na maneno yake ameyainua mbele ya Mungu. Sala inayompendeza Mungu ni sala isiyo na makelele. Nabii Amosi katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 5 aya 23 aliwaonya wana wa Israeli akiwaambia, sala zenu zinaleta machukizo mbele ya Mungu kwa sababu zilikuwa zimetawaliwa na makelele mengi. Sala iliyotulia ndiyo impendezayo Mungu. Zaburi ya 141 aya ya 2 inatueleza, sala yangu ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yetu iwe ya unyenyekevu machoni pa Mungu, maana yeye anajua tunachohitaji hata kabla hatujamuomba. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha sala kuu inayotambulisha ukuu na uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Na mwisho mwa Injili tuliyoisikia leo, tunafundishwa juu ya msamaha. Mwenyezi Mungu ametuonesha huruma yake kwetu kwa kumtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16. Fundisho la msamaha tunalipata pia katika sala ya Baba yetu, hasa katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 12, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Msamaha kwa wenzetu hudumisha upendo na amani kati yetu, huleta mapatano na umoja kati ya watu waishio katika ushirika na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mfungo wetu wa Kwaresma unatualika tuzame katika mapambano dhidi ya Ibilisi. Hivyo kwa nguvu ya sala, mfungo, kutoa misaada mbalimbali kwa wahitaji, tutajichotea neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Katika harakati hizi za mapambano, Mtume Paulo pia katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 10 anatualika tuvae silaha anazotupatia Mungu ili kuzipinga mbinu za shetani. Maana vita hivi si kati ya wanadamu, bali kati ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapambana na watawala wenye nguvu walioko katika ulimwengu wa giza. Mpendwa mtazamaji, huruma na upendo wa Mungu wadumu milele. Yeye hachoki kutuzidishia baraka na neema zake kwetu wanadamu. Nabii Isaya katika somo la kwanza anatuonesha jambo hilo, hasa kwa watu waishio maisha maadilifu watapokea baraka kama mvua ishukayo kutoka mbinguni. Na yule apokeaye baraka atawasaidia watu wengine kumjua na kumtumainia Mungu katika maisha yao. Tunaalikwa kwa nafasi ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma kusali daima na kushiriki kujipatanisha na Mungu zaidi kwa sakramenti ya upatanisho, ili tuweze kujiwekea baraka na mpambano wetu dhidi ya Ibilisi utafikia mwisho wake ikiwa tumeunganika na Mungu katika mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Eligius Mutehimbwa tokea Jimbo Katoliki la Kayanga, nayesomea Segerea Seminari mwaka wa 4 wa masomo ya teolojia.